Tabora, karibu Toronto.
Hawa watu wawili walio mbele yetu, mmoja akiwa shemasi na mwingine akiwa kasisi, wote tunawasimika na kuwapeleka kwa kazi ya Mungu. Naomba ujione ya kwamba nazungumza pamoja nawe pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, inakata kwa viongozi, inakata kwa wasio viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Shemasi na kasisi ni watumishi wa Mungu, na katika neno ambalo tumelisoma linasema wazi kabisa mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha za aibu, wakilishika siri ya imani katika dhamiri njema. Halafu mstari ule mwingine unasema vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwanza kabisa wanahitaji wawe wastahivu. Nini maana ya kuwa mstahivu? Mstahivu maana yake ni mtu mwenye heshima. Katika jamii tunaishi na watu wa namna mbalimbali. Kwa hiyo shemasi awe mtu mwenye heshima, ajiheshimu mwenyewe, aheshimu wale anaowaongoza, aheshimu watu katika jamii. Ni mtu mwenye heshima, ni mstahivu, awe shemasi, awe kasisi, na hata akiwa askofu lazima awe mstahivu. Kwa hiyo sifa ya ustahivu ni sifa hata yetu sote waumini. Wewe muumini ukiwa si mstahivu katika jamii, watu wanadharau, hata huwezi kuambia neno wakalisikia, kwa sababu huna heshima katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sifa hii kwa watumishi wa Mungu ni muhimu sana, kwamba sisi wote tunaweza tukajivunia mtu ambaye ni kiongozi wetu, tunawaonyesha wengine yule ni shemasi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni mstahivu. Halafu anasema hivi, mashemasi na wale wengine wote ni wawe ni watu waadilifu, watu wenye maadili mazuri katika jamii, watu wanaowasiliana vizuri, wanawasiliana na watu wanaowaongoza, wanawasiliana na wale ambao wanakutana nao katika jamii, wanawasiliana katika familia zao, watu ambao maadili yao hayana mashaka. Bwana asifiwe. Maadili. Je, wewe ukijipima maadili yako katika jamii unayaonaje? Ngoja nikwambie baadhi ya mambo Paulo anayemshauri Timotheo kuhusu maadili yake. Kwanza kabisa anasema wasiwe watu wa kauli mbili. Nini maana ya kauli mbili? Kauli mbili, nafikiri kwa lugha ya kisasa wanasema watu wa kidhabidhabina, watu wa kidhabidhabina. Anakwenda hapa anasema, anakwenda pale anasema lingine, anakwenda huko anasema lingine. Maneno yote hayo hayapatani hata kidogo. Ni mtu anatawanya habari, ni mdhabidhabina. Mke wa shemasi naye hatakiwi kuwa hivyo, na mke wa kasisi. Shemasi akiwa mtu wa kidhabidhabina, maana yake ana kauli mbili, hafai kabisa kuwa shemasi. Shemasi anahitaji kuwa mtu wa kwa moja, akisema neno ni hilo tu, hawezi kugeuza jambo lingine. Na kasisi anahitaji kuwa mtu wa moja kwa moja, akisema neno hawezi kulibadili.
Akilisema basi limetoka moyoni, ni mtu wa kweli. Na kila mmoja anayemwona anasema, yule bwana ni mtu wa kweli. Akikwambia neno usifikiri kwamba analibadilisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na kauli mbili watu hawawezi kukuamini. Hata yale unaowaambia wanapuuza, kwa sababu wewe ni mdhabidhabina. Halafu anasema maneno mengine ambayo ni ya pekee kidogo. Anasema asiwe mtu anayependelea mvinyo kwa wingi. Mvinyo ni kitu tunatumia sana, hata leo hii tunatumia mvinyo, lakini ukiitumia kwa wingi inaharibu maisha yako, inaharibu maisha ya jamii, inaharibu watoto wako na familia. Mvinyo au labda tuseme pombe kwa siku hizi ina uharibifu mwingi sana. Kwa hiyo shemasi anasemwa asiwe mtu mwenye kutumia mvinyo kwa wingi. Nakumbuka nikiwa huko kwetu Kasulu, nilikuwa katibu mtendaji wa Dayosisi ya Western Tanganyika, na nilipokuwa pale kulikuwa na vijana wetu wawili wanakwaya. Walijua kwamba mchungaji ana pipa la divai katika stoo yake. Walipogundua kwamba mchungaji hayupo, waliingia kwenye stoo yake wakachota kwa wingi ile divai, wakainywa sana. Unajua divai hata hii ukiinywa sana utalewa. Wakainywa sana kupita kiasi, baadaye wakalewa, wakakaa pale pale kwenye stoo. Na mchungaji alipokuja akawakuta, akaniita mimi katibu mtendaji, bwana, hawa watu wamelewa mvinyo, wapeleke hospitali. Na mimi mwenyewe niliwapeleka hospitali, nikawapeleka, waganga wakawapokea, wakawalaza, wakatibua mvinyo ile. Kesho yake nilipowatembelea, mmoja wao ananiambia, hivi kwa nini ulilileta hapa? Si ungeniacha nife tu? Nikasema nilikuleta hapo kwa sababu tunakupenda bado. Bwana Yesu asifiwe. Mvinyo ni nzuri, ukinywa kwa wingi inakuharibu. Na sisi wenyewe tunafahamu jinsi mvinyo ilivyoharibu wengi. Na shemasi na kasisi, sio kwamba ninyi mna kinga ya kunywa mvinyo. Nataka niwaambie ya kwamba kinga iliyo nzuri ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kinga tu, itakukinga kwa mambo ya namna mbalimbali. Na kwa hiyo unaweza kutembea na watu wanajivuna kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni kiongozi wao mzuri asiyekunywa mvinyo. Na mimi sina haja kuwaambia ya kwamba mnajua watu wengi ambao maisha yao yameharibika kwa sababu ya pombe. Watoto wetu wameharibu maisha yao kwa sababu ya pombe. Na pombe, usifikiri kwamba ni walei tu wanaokunywa pombe. Siku hizi wamezidi sana kunywa pombe watu, lakini si walei tu wanaokunywa pombe. Sisi tunawafahamu hata viongozi wa kiroho ambao pombe imewatawala maisha yao, hawawezi kutulia mpaka wameweka chupa moja au mbili, ingawa ni viongozi wakuu katika kanisa letu. Shemasi na kasisi wasiwe wanaotumia mvinyo kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Hawatamani fedha ya aibu. Hii ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya kila muumini. Kila muumini anataka awe na mali, awe na fedha, lakini kuna mali zingine zinapatikana kwa halali na zingine hazipatikani kwa halali. Kwa hiyo viongozi wetu hawatakiwi kutafuta kuwa na fedha za aibu zinazopatikana kwa njia isiyo halali. Nawaambia ninyi wewe shemasi na kasisi, fanyeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni kazi katika maeneo yenu, sio kazi ya kitumishi tu cha kanisa, lakini fanya kazi katika mazingira yako.
Fedha za aibu mnazijua, kila mmoja anajua watu wanavyopata fedha kwa aibu, mpaka wengine wanakwenda kwa waganga ili wapate fedha. Ninyi kama watumishi wa Mungu, tafuteni kupata fedha za halali zitakazowatunza ninyi pamoja na familia zenu. Watumishi wasitamani fedha ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu ni wanafamilia, na hapa tumeelezwa ya kwamba shemasi awe mume wa mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ingeshangaza kuona shemasi ana mitala. Kwa nini Paulo anasema wawe waume wa mke mmoja? Ni kwa sababu nyakati zile mwanzoni kabisa mwa Injili watu wengi waliamini wakaja kanisani, wengine walikuwa na mitala, wengine walikuwa hawana mitala. Na kwa hiyo ili kuwatofautisha watu wengine na viongozi wa kanisa, Paulo aliweka kanuni ya kwamba shemasi awe mume wa mke mmoja. Hii ndiyo kanuni ya kwamba shemasi, kasisi, askofu awe mume wa mke mmoja. Lakini mnajua jinsi ambavyo katika jamii yetu mambo siku hizi yameharibika. Wanaume wengi sana wamekosa uaminifu, hawawi na mke mmoja. Ukisikiliza katika jamii yetu, watu wanasema sana juu ya wanaume, wanasema wanaume sio waaminifu. Anaweza kuwa na mke mmoja, lakini kwa siri huko ana mama mwingine ambaye hafahamiki katika jamii. Hili ni aibu hasa kwa viongozi, ni aibu kwa kiongozi wa kanisa akawa na mke wake mzuri, mke wake mwaminifu, mke wake ambaye anastaha katika jamii, lakini huyu kiongozi akaanza kutembelea watu wengine katika jamii, na ni aibu sana. Na naomba ninyi mashemasi na kasisi mjiangalie, kwa sababu majaribu yanayojaribu wanaume ni mengi sana. Mimi nikupe ushuhuda wangu. Nimesema mwaka ule wa 62 nilifanya kuwa shemasi na nilianzia kanisa hapa hapa. Nilikuwa nachunga Wahindi, Wazungu na Waafrika. Na katika kanisa la Waafrika alitokea mama mmoja aliyenitamani sana. Maana nilipofika hapa watu walinitazama, nilikuwa nimetoka masomoni na nilikuwa na rangi nzuri, sio kama siku hizi. Na watu walisema, tumepata mchungaji wa Kichaga. Na mimi niliwaambia mimi ni Muha safi, natoka Heru Juu Kasulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja nimetoka kwenye kanisa lile, nimefundisha, nimeagiza watu watende maisha wawe waadilifu katika kanisa. Nimetoka, nimekwenda kwenye ofisi yangu pale kwenye nyumba hii. Nimeingia ofisini pale, mama mmoja malaya wa hapa mjini akanifuata huko kwenye ofisi. Mama mkwe wake alipoona huyu hayupo akasema, hivi huyu amekwenda wapi? Na yeye akafuata huko. Yule aliingia ofisini mwangu, hakujua nyuma yake mama mkwe anafuata. Mama mkwe akasema, wewe unafanya nini hapa? Toka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale Mungu alinitoa katika jaribu kubwa. Kwa hiyo wachungaji, kama nilivyowaambia, kinga ni ndani ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wachungaji ni wanaume kama wengine. Kwa hiyo mjiingize sana katika damu ya Kristo ili maisha yenu yaambatane na kile mnachokiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Kasisi, shemasi ni wanafamilia, wana mke mmoja, na mke yule naye anasema kwamba lazima awe mstahivu. Na wanawake nao usiwaone hivyo, wanaweza wakakosa ustahimilivu, wakakosa uaminifu, wakakosa mambo mengi katika jamii. Sisi tunamjua mchungaji mmoja tulipokuwa wadogo, mchungaji akienda kuhubiri kanisani, mwanamke wala hafuati kwenda kwenye ibada, anakaa tu nje. Tulikuwa tunasema alimuitolinda, yaani wakati ule sisi tukiwa wadogo tunamwona anasema, kwa nini mke wa mchungaji yeye haendi kanisani? Na wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo wake za wachungaji nao wasiwe bizabidhabina vile vile kama waume zao, wasiwe wapenda mvinyo kwa wingi, wawe ni watu wanaomcha Mungu. Na siku hizi malezi yamekuwa ni kitu kigumu sana, malezi ya watoto. Maana anasema wawafanye watoto wao wawe watiifu katika jamii. Wale malezi ya watoto yamekuwa magumu sana. Wakiwa wadogo unawalea, unawachapa hata kwa fimbo, unawatiisha, lakini wakisha kukua wanakuwa majirani. Bwana Yesu asifiwe. Unawaangalia tu, maana sasa huwezi kuwachapa, huwezi kuwafanya lolote, na wanakuangalia wanasema wewe umepitwa na wakati. Lakini kumbe ukiwa ndani ya damu ya Kristo hupitwi na wakati. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nilipokuwa shemasi nilikuwa nimekwisha kumpokea Bwana Yesu kama Mungu na Mwokozi wangu, na kwa hiyo nilikuwa napambana kweli na mambo ya namna mbalimbali mpaka leo, kwa sababu damu hiyo ya Yesu ndiyo kinga katika maisha yetu. Na shemasi na kasisi wote wanapaswa wawe na imani thabiti. Anamalizia Paulo pale, wawe watu wa imani, imani iliyokomaa, imani ambayo kwa kweli imekwisha kuimarika. Na Wakristo ndivyo. Mkristo usipokuwa na imani thabiti huwezi kuendelea vizuri katika maisha haya. Utavutwa na kusukumwa huko na huko kwa mambo ya dunia, kwa sababu hujakomaa katika imani. Kwa hiyo Mkristo, shemasi, kasisi, askofu, wote tunapaswa tuwe na imani iliyo thabiti, imani iliyopimwa, imani ambayo imekuwa, imani ambayo haiteteleki hata kidogo. Ndivyo Paulo anavyomalizia katika kitu hiki. Anasema ni lazima tuwe watu ambao imani yetu inaweza kushuhudiwa hata na watu wengine, ya kwamba huyu kweli ni shemasi, huyu kweli ni kasisi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akimwandikia Timotheo mahali pengine anasema hivi, jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubalika. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika, mtu mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, akia kwa halali neno la kweli. Shemasi ni mhubiri, shemasi ni mwinjilisti, anatumia neno la Mungu. Kwa hiyo anasema jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubalika. Naomba wewe kasisi na wewe shemasi mjitahidi katika maisha haya kujionyesha kwamba mmekubalika mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu. Muwe watenda kazi wasio na sababu ya kuona haya katika yale mnayoyaamini. Mnasemee kwa kweli, mshuhudie kwa kweli, kwa sababu mnajua ya kwamba haya ndiyo mmeyaamini, na hata mtu akiwachinja mtakubali kuchinjwa kwa sababu mnayaamini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.